Pia msukuma wa Vishuga kuweza kutoa kazi zake za kimuziki, Jay ana mchango wake kwamba alikuwa anakusukuma bana, mwanetu utoi goma kabisa, fanya namna hii, ili kuwaje situation?
Jay ni rafiki wangu niseme wa karibu sana, tunawasiliana sana na before way back 2017 hiyo 18 maisha ya THT. So amekuwa ni mshikaji wangu wa karibu sana. Nakumbuka kuna siku moja alinipigia simu. I think ni mwaka jana ya mkesha wa kuingia mwaka mpya wa mwaka jana. Alinipigia simu akanambia, "Valo, ni wewe una kazi nyingi sana nzuri, I believe mpaka sasa hivi na way back pia nikikusikiliza navyokujua ni Mnyamwezi sana. So this is our time, toa kazi, unajua achia kazi." Unajua kwenye mziki kuna challenge nyingi sana kwa msanii ambaye hajafika sehemu fulani. Kuna vipengele fulani hivi, yani unaweza ukatoa ngoma ya kwanza, ya pili, lakini unaona ile kwamba wenzako wanapiga streams, wewe hauna streams kubwa, ile inakata fulani. So hivyo vitu mi naweza nikasema pia vilinikwamisha fulani hivi, vina kulet down fulani, lakini mwisho wa siku ni process tu, you just have to release song. So ananipigiaga simu ananiambia, "Mwanangu, achia kazi, watu wataelewa tu huko mbele, utajua, wewe achia kazi." Yeah. So yeah, he's good guy, ananipigia simu, tunaongea vitu vingi, yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.